Pigiwa simu kwenye saa 9 nafikiri kwamba hapa bwana kuna moto na majirani. Tukawahi tukaja hapa, tukafika, tukaenda fire. Lakini TANESCO walikuwa watu wazuri, maana waliwahi mapema, wakafika wakakata umeme, tukaenda. Mimi mwenyewe mlinzi aliwahi fire, alienda na mimi pia nikaenda. Lakini fire wamechelewa sana kufika hapa, ndio wamesababisha tumepata hasara kubwa sana kama hivi, hasara kubwa mno, maana hii ilikuwa supermarket, duka kubwa mno, lote limeteketea kama mnavyoliona.
Na janga la moto toka majira ya saa 9 usiku tumeunguliwa na kila kitu, hatujafanikiwa kuokoa hata kitu kimoja. Hizi mimi nimepigiwa simu na bodaboda, na bodaboda ananifahamu na ofisi yangu anaifahamu. Alipita hapa mida ya saa 9 akanipigia simu, ndipo nikaweza kufika eneo la tukio, nikakuta moto bado unaendelea kuunguza kila kitu, yaani sijafanikiwa kuokoa hata kimoja.
Jana majira ya saa 9 kama dakika 20 hivi nilisikia kama vile shoti, lakini sikutambua kama ni shoti, nikawa nimepuuzia. Lakini baada ya kama dakika 5 nikawa nimeona kuna moshi mkubwa juu umetanda. Ikabidi nishuke chini kuja kuangalia nini kinachoendelea, nikakuta kuna moto ndio umeanza kuwaka juu ya jengo. Kuna ule moto na kuna wakina mama hapo baadhi wakawa wameshaanza kupiga kelele na wao wameshauona. Haraka haraka ilibidi nichukue bodaboda na kukimbia ofisi za fire pale kwa msaada zaidi.
Ushirikiano wa watu wa fire umekuwa mdogo kwa sababu wamefuatwa mapema lakini hawakufika kwa wakati. Mimi nimepigwa toka saa 10, lakini kutoka ninapokaa kule Mwasele mpaka kufika huku hakuna usafiri. Na baada ya kupata taarifa nikapigia katibu wa chama mkoa, tukaweza kuja wote pamoja na katibu wa chama.
Bahati mbaya ni kwamba wamekuta tukio tayari limeshakuwa kubwa, na katika lile eneo ambalo linaonekana ni nyumba ya maduka na pia kuna nyumba ya wageni, moto tayari ulikuwa umeshaenea katika sehemu kubwa ya maduka yaliyopo katika eneo hilo. Kwa hiyo wapiganaji wamefika kwenye eneo la tukio, wamepambana na kuweza kudhibiti moto usiweze kuenea katika maeneo mengine ya nyumba, ambapo mpaka tukio linakwenda kukamilika tulifanikiwa kuokoa nyumba sita, kwa maana maduka sita kati ya maduka 13 yaliyokuwepo katika eneo hilo. Kwa maduka 7 yamekwisha yameteketea.